This is grasshoppers mentality. Watu wasiotia watu moyo. Wao wanaangalia madhaifu ya wengine. Hakuna siku ana jema la kuambia watu makuu ya Mungu. Grasshoppers mentality. Watu wasioona ukuu wa Mungu wanaangalia hofu, wanaangalia kwa akili zao za kibinadamu. Grasshoppers mentality. Watu ambao wakija kanisani wanaangalia wenzako badala ya kumwangalia Mungu uliyekuja kanisani kwa ajili yake. Grasshoppers mentality. Watu ambao wenzako wakiimba badala ya kuangalia Mungu anayetukuzwa unaangalia akili zao. Hiyo ni akili, akili ya nini? Ya panzi. Na tusipokuwa na akili ya ubinadamu, wote tunakuwa mapanzi na tutajiona mapanzi, alafu tunamuona adui yuko juu zaidi yetu, na Mungu anachukia. Kitabu cha Wafalme na Manabii nasema, nothing more discouraging or more fatal to success than to cherish the spirit of fear and unbelief. Hakuna kitu kinachovunja na kukatisha tamaa na kukwamisha mafanikio kama kuendekeza liroho la woga na liroho la kutokuamini. Sasa nyie mnaosinzia kweli, mnaweza toa jasho hapa mnasinzia tu. Mimi hapa najiuliza, yani sijavutia mtu mpaka usingizi ukute, mpaka nasikia hapa nilipo eti nasikia nyela. Ila pole kwa kausingizi katamu, Mungu akabariki kakue vizuri. Waisraeli walikuwa wametoka utumwani. Kwa mkono wa Mungu aliwatendea mambo makubwa. Aliwaepusha na mapigo, akawavusha bahari ya Shamu. Ukombozi ulikuwa wa ajabu mpaka mataifa hakuwa na shangaa. Lakini hawa wapelelezi wanaleta taarifa mbili zilizogawanyika. 10 wanasema haiwezekani, lakini wawili waliona uwezo wa Mungu kupitia kwao. Sikiza nikwambie rafiki yangu, watu wenye akili za panzi ndio wengi kuliko wenye akili ambazo Mungu amewapatia watu. Watu wenye ufahamu ni wachache. Ni aheri mtu wa Njoro ukawa mwenye ufahamu. Basi aheri ukawa mkavu. Kama aliyoyafahamu ametoka au nimewatoka. Ninasema watu wenye akili ni wachache kuliko watu wenye akili za nini? Za mapanzi. Maana watu 12 kati yao watu wawili ndio wenye akili. Na ndio maana Mungu akasema amekaa akitafuta mtu mwenye akili. Haya, aheri Mungu akitafuta mtu mwenye akili, ananikuta mimi nina akili. Anakukuta wewe una akili. Hata na nyie wenyewe hamtaki kujisemea amina. Unaweza ukawa unafanya biashara, umezungukwa na mapanzi, kazini umezungukwa na mapanzi, sehemu yote umezungukwa na mapanzi. Aheri wewe ukasimama kama mwenye akili. Aheri ukasimama mwenye akili. Hawa watu wawili wakasema tutashinda, kwa maana sisi hatujaona majitu, ila tumemwona Mungu wetu mwenye uwezo mkuu. Na huyo akatoa kielezo asema tena, na uvuli uliokuwa juu yao umeondoka, ni sisi tu kwenda kushinda. Ndio maana wanakuwa akasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho, na vita vya Mungu vinamalizwa na Mungu. Ukiwa wa Mungu, Vita si vyako, vita ni vya Mungu. Ukiwa kazini umewekwa na Mungu, anayepigana na wewe muonee huruma, maana anapigana na Mungu. Ukiwa kwenye biashara yako ukijua kwamba who are you, wewe sio panzi, anayepigana na wewe muonee huruma, maana vita si yako, ni ya Mungu, atamaliza mwenyewe. Ndio maana nawaambiaga watu, mtu ukimkorofisha akakwambia ninamwachia Mungu, shauri yako. Maana Mungu yeye hatashughulika tu na wewe, atadili na wewe na kila kitu kinachoitwa kwa jina lako, watoto wako, mke wako, ng'ombe zako, shamba zako, nyumba zako, everything. Ninawapa siri rafiki zangu, ukikutana na mtu anayepigana na wewe, say I live to God, namwachia Bwana, Bwana atapambana. Sometimes tunakutana na mambo magumu, tunashindwa kuhandle kwa sababu tumeenda na akili zetu za upanzi. Ni heri tungeacha akili zetu, Mungu ashughulike na mambo yetu. Na ndio maana tulishindwa wakati fulani. Nakushauri usione shida, muone Mungu katika shida. Usione adui, muone Mungu kwa huyo adui akimaliza. Ona uvuli wa Mungu ukitoka kwa adui, akiachwa angamie. Haleluya. Na panzi likubwa shetani mwenyewe, maana sifa yake ni kushinda. Kwa hivyo kama tunavyosema, panzi ni mdudu mdogo asiyeweza kujilinda mbele ya wanyama wakubwa. Kujiita panzi kwa hawa watu ni mtazamo duni, kuona hakuna thamani, hakuna heshima wala nguvu. Na kama wanajiona hawana thamani na hawana heshima wala nguvu, aliyewaweka wamemfanya kuwa hana heshima na hana nguvu kama wao walivyo. Kuna wakati tumemwaibisha Mungu wetu, na ni kwa sababu hatujui siri ya nguvu na jina la Kristo tuliobeba. So picha ya hofu na kushindwa kiakili kabla ya vita. The greatest battle in life are fought in mindset. When the mind yields to fear and unbelief, defeats is certain. Kwamba vita vikubwa katika maisha tunavyokumbana vipo kwenye akili, pale hapo ambapo akili imejikita katika hofu na kutokuamini, na hivyo inasababisha tushindwe. Akili ya panzi inamaanisha hali ya kujidharau, kujiona mdogo kupita kiasi mbele ya changamoto au watu, na kumshusha hadhi Mungu. Ni mtazamo wa kuona udogo wako zaidi ya uhalisia kama Mungu alivyokupa uwezo wa kushinda. Ni mtazamo wa kuona udogo wako kuliko uhalisia. Hawa wapelelezi walijiona kama panzi mbele ya maadui, wakasahau kuwa walikuwa na Mungu aliye mkubwa kuliko maadui. Waliona changamoto ni kubwa kuliko Mungu walioko naye, wakasahau kumbukumbu ya mambo makubwa Bwana ametutendea. Kuna mtu akiwa na ugonjwa anaona jeneza kabisa mbele yake, anajishuhudia amekufa. Wewe ni akili ya panzi. Kuna mtu siku moja akiwa hajauza vizuri biashara, anaona yeye amekufa, ameisha. Hiyo ni akili ya panzi. Kuna mtu akisemwa kidogo anaacha kuimba kwaya, anaacha kwenda kanisani, anaacha ushemasi, anaacha uzee wa kanisa, anaacha kazi ya Mungu. Wewe acha hiyo kazi, si yako. Umewekwa kuwa wakili, fanya kwa nguvu, mwachie mwenye kazi aimalize mwenyewe. Kwa hiyo akili ya panzi ni mtazamo wa imani dhaifu. Inapotokea changamoto, badala ya kumtazama Mungu, mtu hutazama, huangalia ukubwa wa tatizo.
Ni hali ya kuona tatizo ni kubwa kuliko Mungu, na hii inahafifisha kitabu cha Wafilipi 4:13 inayosema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Grasshopper mentality is an image of self-perception that kills faith before the battle begins. Yani we vita havijaanza umekwisha. Biashara haijaanza tayari umeshafirisika. Masomo hujamaliza tayari umefeli. Mchumba hujapata tayari umeshakosa. Gari hujanunua tayari hujanunua. Yaani bado tu gari hujalipata ila hauna gari. Yaani na hautakuwa nalo kwa sababu mentality inakuambia mimi siwezi sina hadhi ya kukalia gari. Kichwa chako kakalia basi mkokoteni. Yaani hujaimba kwaya ila tayari unasema sina sauti. Aliyekuambia unaongea na nini? Okai gundara. Na hii inatufanya kwamba tuwe na mtazamo ambao ni nia ile ile Yesu Kristo alikuwa nayo. The greatest limitation in life is not obstacles before you, but mindset within you. Vita vikubwa na mipaka mikubwa katika maisha sio changamoto na vizuizi vilivyoko mbele yako. Tatizo ni wewe mwenyewe, akili yako ya kipanzi, ambayo kwa jina la Yesu leo imepona. Vile unavyojiona ndivyo ulivyo. Badilisha mindset. Nawe vile unavyojiweka tutakuona hivyo hivyo, alafu unamwaibisha Kristo. Akili ya mapanzi ni watu midomo isiyonena baraka. Yaani midomo haitoi, ni laana. Midomo isiyo akili ya panzi. Maana akili ina generate nini kifanyike, nini kifanywe na nini. Bwana atusaidie ili mitazamo yetu ifae kumtukuza Bwana. Haleluya. Imani na hofu haviwezi kukaa pamoja. Hii ni vita ya kisaikolojia na ya kiroho. Wana wa Israeli walishindwa si tu kwa nguvu za majitu, bali kwa hofu ya nafsi zao. Akili za panzi zinatuonyesha jinsi mitazamo ya ndani inavyoweza kuzuia kuingia kwenye Kanaani, si tu wewe, maana utaambukiza na wengine. Unbelief is the sin that shuts men out of Canaan. Naweza ukasema kutokuamini ni dhambi ambayo inawazuia watu wasiingie Kanaani. Kutokuamini ni dhambi ambayo inakufanya usiende mbinguni. Kutokuamini ni dhambi ambayo inakufanya ufe maskini. Kutokuamini ni dhambi inayokufanya uwe na ugomvi na kila mtu. Kutokuamini ni dhambi inayokufanya usifanye kazi ya Mungu kwa bidii. Kutokuamini ni dhambi inayokufanya mambo yako yasiende. Do not measure the giants against yourself. Measure them against God. Usipime majitu makubwa kwa uwezo wako. Pima majitu makubwa kwa uwezo wa Mungu. Don't measure your poverty kwa nguvu zako. Zipime, pima umaskini na Mungu wako. Utaona who are you by the way. Pima masomo yako magumu na Mungu wako, utaona wewe ni nani. Pima kazi yako na Mungu, utaona wewe ni nani. Pima chochote kinachokuzuia Kumtumikia Mungu. Chochote kinachozuia furaha yako, chochote kinacholeta uchungu, kipime na Mungu, then you will win. Au kwa vile nimesema Kiingereza ndio maana mseme amina. Au ni ile ile mtasema amina. Akili za panzi ni hofu inayozuia ndoto. Fear makes the wolf bigger than he is.